Kabisa, nakiri kabisa, sikuwa na akili kabisa, kwa sababu hata mazingira yangu ya nyumbani pale ninapoishi sasa, kwa muda mfupi tu nimebadilisha sana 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 sana, kwa sababu hata hivi ni mwezi tu uliopita alikuja mamangu mzazi nyumbani kwangu. Alikuja mwanzoni mke wangu akiwa anaumwa. Mke wangu aliumwa sana, aliumwa ugonjwa wa akili moja. Watoto wale wanalia usiku, wanalia usiku. Sasa na mimi mwenyewe ndo huko nanyongwa, nahangaishwa. Kuna wakati siwezi hata ile kuamka asubuhi kuwahi kwenda kazini. Wewe ndoto yaache. Yaani kunyongwa kabisa, unaona unanyongwa, unafanyaje sasa? Kumbuka bunduki wewe, bunduki wenyewe wanateseka. Acha. Nakumbuka. Tusave muda. Ni kwamba nakumbuka siku moja nikiwa nimelala nyumbani. Ile siku ndo sitaka nisahau, manake yani nilinyongwa sana mpaka hata mke wangu mwenyewe akasema, na mimi mbona sio mtu ambao naona na mbona napotea kabisa mimi. Yeye sasa ndo akawa mpaka anaamka kabisa. Anaambia, kuna mtu chumba fulani, kuna mtu chumba fulani. Tukienda anawasha taa, haoni chochote. Haoni chochote. Akaanza kunisumbua. Mimi mwenyewe nahangaika. Yaani ukisinzia ukisema basi leo tusilale tukae tu. Unajikuta ukisinzia ukifunga jicho tu, wameshakuja. Wameshakuja. Basi katika tabu ile nikiwa nikitoka ofisini kwenda nyumbani, barabara inaenda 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 inaenda, niko karibu na kambi ya jeshi ya Pangawe jeshini. Kwa hiyo ninapoelekea nyumbani, nikianza kukata tu kona sasa kuiacha ile main road chepuke kwenda kwenye mtaa wangu. Yaani amani inanitoka kabisa. Yaani nakosa amani. Maana yaani najua sasa naenda, sio naenda kufa, najua kabisa naenda kufa. Kwa sababu mwisho wa siku nilishaona mauti imefika kabisa mauti. Kwa sababu kuna wakati hata nilikuwa nikikaa kwenye mkusanyiko wa watu hata kanisani, najikuta tu yani ni kama vile mtu ambaye anataka kuanza kushauti, kukimbia, kukimbia. Kumbuka sasa mke wangu ile hali yeye ndo ikaja ikamkuta kabisa akawa kichaa, akawa kichaa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amenitanguliza kwenye imani hii. Baada ya kuanza sasa kufuatilia mafundisho, nikaona nikasikiliza tenzi, mwisho wa siku nikajikuta tu nguvu fulani inaniingiza, hebu endelea kutafuta mafundisho haya. Nikajikuta baba akaanza kuruhusu mafundisho ya mtandaoni. Cha kwanza nilichokutana na mafundisho, clip moja inasema njia kuu, njia rahisi ya kuacha dhambi. Njia kuu ya njia rahisi ya kuacha dhambi. Mazingira. Kwa kweli mazingira mimi pia yalinishawishi sana kutenda uovu. Mwanzo nilikuwa ni mtu wa kunywa pombe. Kwenye pombe huko ndo unajua sasa yanayoendelea huko. Basi nikaanza kujitenga na mazingira ya kwenda baa. Sababu nilikuwa ni mtu ambao kama sasa sipo kazini basi maeneo yangu ni ya pombe huko, nikitoka huko basi ndo kwenda kunyongwa tu. Lakini ashukuriwe Mungu sasa nikaanza kujitenga na mazingira yale. Kujitenga na mazingira yale, akaniambia mahali pa kukaa wewe uwe ni sehemu tatu tu. Uwepo kanisani kwa shughuli ya kanisani kuabudu, uwepo kazini kwa ajili ya kufanya kazi, lakini pia uwepo nyumbani kwa shughuli za kazi za nyumbani. Ashukuriwe Mungu kwa sababu mimi kwa kweli kwa shughuli za kazi huwa sichaguagi kazi yoyote. Mimi kufua, kuogesha mtoto nyumbani, vyote vile navifanya. Hapo tupu nayafanya hayo. Nilikuwa ni mpagani, ni mtu wa mataifa. Uwezo wa kufanya shughuli hizo nilikuwa nazo. Ni mtu ambao mimi waga sinaga aibu kumwambia mke wangu, hebu acha leo napika, naosha vyombo, nafanya hivi, nafanya. Lakini kulingana na uovu na dhambi, akili ya kunifanya kwamba sasa hebu nianze kufanya maendeleo yangu, hiyo sikuweza kwa kweli. Ni mtu ambao nilikuwa ni muhitaji tu. Kaka yangu yeye ni mwanajeshi, yuko jeshini kule, ni mtu ambao naye hajaokoka, lakini nikiangalia maisha yake mwenzangu, mbona afu ameajiriwa tu juzi, hana muda mrefu, mimi miaka mingi, lakini mbona yeye naona kidogo kuna kaneema fulani huko kwao. Tunajifurahi, tunasema sisi polisi bwana, sisi hatunaga mishahara mizuri.
Lakini sio kweli, sio kweli. Maana mpaka leo hii sasa naanza kusema hii mishahara wanalalamika, wanalalamika, lakini mimi naona hata ipunguzwe tu sawa, kwa sababu nimeshapata ufahamu mkubwa kufanya kazi. Na kwa kuanzia kuonyesha tu kwamba sasa nafanya haya tunaozidi kufanya, kwa maana nilivyoanza kuyaishi sasa na maombi mengi ya kuanza kuishi kuomba. Yaani nilianza kuishi kwa kufanya maombi haya, maombi mengi, maombi mengi. Hebu anza kuomba japo saa moja tu. Nikaanza nyumbani kuomba. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Nikianza nikawa naomba vibaya. Nikawa naanza kuomba vibaya sababu maombi mengi yalisemwa, mchungaji alikuwa akisema mtandaoni pale, nilikuwa bado sijaelewa vizuri namna gani niombe. Nikajikuta tu sasa naanza kuomba tu basi, Mungu nisaidie, naomba tu nipate kufanya tu vitu ambavyo nitapata pesa, basi nipate pesa tu mimi. Sasa haya maombi gani tena haya? Nikaenda naye kwa muda fulani. Mwisho wa siku nikajikuta sasa clip imetoka. Maombi ya weche, maombi ya weche. Hebu omba cha kwanza, mjue Mungu sana. Mjue Mungu sana. Omba akili. Sulemani aliomba akili. Nikabadilika, nikabadilika. Nakumbuka nilipopata tu kuanza kuomba huku, nikaanza akasema kwamba halafu huwezi kuombea nyumbani, ukiombea nyumbani utajikuta umelala. Nikatoka sikio nikaanza kwenda kanisani, nilikuwa nasali KKKT Bigwa. Nikaanza kuna kama kilomita 2-3 kutoka nyumbani. Nikawa naamka nyumbani kwangu asubuhi saa 10, nakimbia mpaka kanisani pale. Nikifika pale basi unaenda kugonga, unapewa ufunguo kwa mtu yule anayekaa, hamna mlinzi. Kuna mtumishi yuko jirani pale, unagonga anakupa funguo, unaingia, unaanza kuomba. Hasa tunaombea wao wana vipengele vingi kwamba tulikuwa tunafundishwa, unakuta maombi yanakuwa marefu, ombea taifa linaenda kwenye uchaguzi, ombea hapa kwetu hapa tuombee wabunge, basi mlolongo tu mwingi sana kuombea, ombea wagonjwa huko, wajawazito na nini. Basi tukawa tunaomba hivyo. Kuna wamama walikuwa nao wanakuja kanisani kuomba. Hasa mimi nikawa na msukumo wa maombi ndani, yani nikawa nahamasika sana kuomba. Lakini sasa kila nikienda kuomba, wanayekuja wale wamama wenyewe ndio walikuwa wanakuja asubuhi angalau kuomba. Wanaweza wakaja leo, kesho wasije. Kazi na naona pengine labda wanashindwa, wanakwama, lakini mwingine anasema bwana shetani tu, leo kesho tutakuja. Mimi nikawa naenda sana, naenda sana. Mwisho wa siku bwana yale mimi yakanishinda. Yakanishinda, nikaanza kuhangaika sasa. Mtandao hivi naenda wapi? Hapa kanisa hapa liko wapi hapa? Kuna clip moja akasema baba naanzisha group la WhatsApp la wagumu online. Ile namba ikatembea, nikakuta namba ya mtumishi. Kwanza ukaanza kuwataja wagumu walioko maeneo mbalimbali. Pale Morogoro mjini nakumbuka sijapata vizuri, lakini nikaja kupata namba ya mtumishi Helbert. Nikaichukua namba yake nikaanza kumpigia. Simu ikawa inaita sana, haikupokelewa. Nikamtumia message. Nia yangu ni kwenda kuabudu sehemu ambako ni jirani, angalau hata Jumapili nikipata nafasi niwe naenda kuabudu kule. Ikafeli ile pale, nikashindwa. Nikaanza kuhangaika huku na kule. Mama nikapata namba, nikampigia mama, akaniambia kwamba mama wokovu, mama mchungaji hapa. Nikampigia nikamwambia, nikajitambulisha vizuri, akaniambia hebu kwa maombi yako hebu omba hivi ndio mjue sana, mtafute nani. Akasema omba sana, omba sana, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Akanielekeza namna ya kuomba, namna ya kuomba. Nikawa nikaanza kuomba vile sasa, Mungu nisaidie tu nikujue, Mungu nisaidie nikujue, niwezeshe nitembee katika njia zako. Nikaanza kuomba vile, kuomba tu vile na kufunga, nikaanza kufunga siku mbili zile. Haijachukua hata wiki tatu, nikajikuta nyumbani sasa tunalala, tunafurahi, tunalala tu, raha ipo. Tukawa tunalala. Nikasema sasa kinachokuokoa tunasemaga huko hakupo. Tunasemaga adui uliompiga kwa silaha hii, hiyo silaha usiache kamwe. Basi nikawa naomba, nikawa naomba hivyo, nikawa naomba hivyo. Nikajikuta tu sasa, mbona mimi mwenyewe sasa kazini kwanza kwa sifurahi kwenda kazini, kwa sifurahi. Kwa sababu unakuta kazini ukienda mwenyewe kwanza raha hupati, hauna raha kazini. Sisi huwa tuna vipindi vya mazoezi asubuhi. Tuna vipindi vya asubuhi vya kwenda kufanya kule. Sasa unajikuta ile mazoezi kwenda tu umvivu unashinda. Usipoenda unajikuta unaanza kupewa adhabu zingine tu za kijeshi zile. Kwa hiyo yani ndio anakuongezea stress juu ya stress. Ukirudi nyumbani yani unamuona hata mtoto wako unatamani umpige tu uondoke zako tu, yani uko usitamani.
Yaani ni mtu kwa kweli hapa ashukuriwe Mungu Jehova Rafa ambaye kwa kweli na sasa kwa kuishi kwangu kwa kweli hata majirani kwa pale sasa wananiona ni watofauti. Wananiona ni watofauti sana. Nakumbuka ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kuongea hata na majirani. Nilikuwa nikifika pale nyumbani kwangu, nikitoka ndani kwangu kazini. Nikitoka kazini nimezunguka huko, niko kunywa kwa mapombe yangu, nikirudi ni nyumbani, anayekuja wewe waambie sipo, anayekuja kuniuliza yote mimi sipo. Lakini nashukuru kwa sababu ile tu dhambi, ukiwa una dhambi unakuwa una aibu kweli. Yoyote yule hutaki hata uongee naye. Ila kwa sasa nashukuru Mungu jamani, mimi naendelea vyema. Ila ninachosema naomba tu kwa sababu nimeshadhamiria tangu yani moyoni mwangu na mke wangu ilikuwa tuje naye, sema tu amepata dharura ya kikazi, ameenda kwenye shughuli, ila next time nafikiri tutakuwa wote, tutakuwa na wote kulingana na mazingira na nature yangu ya kazi. Hata baba nilimwambia kuna wakati fulani tulionana naye akiwa anatoka Dar es Salaam, nikamwambia hata ujio wangu huu kwa kweli ni Mungu tu amesema nifike mahali hapa, kwa sababu sisi waga likizo zinazuiliwa wa mwezi wa 12 kulingana na namna tu ya kuendelea kufanya kazi zetu za kiulinzi. Ehe, basi baba akaniambia kwa